Alinipa ahadi mbele ya watu wote kuwa mimi ni mmoja. Alinipa ahadi mbele ya watu wote kuwa mimi ni mmoja moyoni mwake kote, lakini upepo wa tamaa ulimchukua mbali, akasahau safari tuliyoanza taratibu na halali. Alinipa ahadi mbele ya watu wote kuwa mimi ni mmoja moyo. Alinipa ahadi mbele ya watu wote kuwa mimi ni mmoja moyoni mwake.
Brother, nini hiki ambacho namfanyia mwanaume mwenzio? Hujui kama wewe ni mke wa mtu? Okay, sawa. Siwezi nikakulaumu sana kwa sababu hapa wewe umeletwa. Lakini tambua mke anauma. Blaza, mpaka hapo ulipofikia wewe huna mke. Ina maana uchungu wa mke wewe hujui? Eh? Mke wangu, nilikuamini sana mpaka na kuoa na kuweka ndani. It means nimekuamini kuliko wanawake wote. Haya ndo malipo. Nakuuliza, haya ndo malipo? Sikiliza, siku zote mapenzi hayatafasiriwi hivyo. Hata kama mimi ni mnyonge, hutakiwi kuninyonga kiasi hicho. Mapenzi ya dhati ni kumthamini mwenzako. Pindi unapomthamini ndo mapenzi. Unashindwa kunithamini mimi, hatimaye unanidhalilisha. Unanidhalilisha na mwanaume mwenzangu. It means nimeshindwa kufanya kazi yangu mimi kitandani, si ndio? Okay. Nimenyosha mikono kwa sababu niliwahi kuambiwa haya yote yanayotokea, nishaambiwa, lakini yote sikujali, bali nilikuamini wewe kama mke wangu. Brother, nashukuru sana, nashukuru kwa yote. Unajua kwa nini nashukuru? Hongera sana bro, wewe ni kidume kwa sababu umeweza kufanya kazi ambayo imenishinda mimi. Hongera. Wewe ni lijali, si ndio?
Na shupavu.
Wewe ni shupavu. Anyway, mke wangu, nawapa dakika 2 tu, mruhusu bwana wako aweze kutoka nje, niendelee na kazi zangu, kwa sababu hiki ni chumba changu. Bro, jisikie amani. Yeah.
Nilimpenda kwa dhati, hata zaidi ya maneno. Nilimpa moyo wangu wote bila kuweka mipaka, lakini siku moja nikasikia ukimya.
Umeshindaje? Umeshindaje?
Salama tu mume wangu, sijui huko kutoka hapo.
Hata mimi niko sawa. Alafu kuna mzigo nilimpa Abduli. Vipi, alifikisha? Amefikisha? Basi sawa. Ngoja mimi nipumzike. Alafu kitu kingine, nimewahi kurudi ni kwa sababu tu kazi ambazo tunaenda kufanya tumewahi kumaliza, ila kesho asubuhi nitadamka asubuhi na mapema. Kwa hiyo utaniandalia vitu, kama ni chai utapika, sawa? Saa 11 ndo naondoka.
Sawa.
Alinipa ahadi mbele ya watu wote kuwa mimi ni mmoja moyoni mwake.
Nipa ahadi mbele ya watu wote kuwa mimi ni mmoja moyoni mwake kote, lakini upepo wa tamaa ulimchukua mbali.
We vipi wewe? Mbona ulali?
Hamna tu mume wangu. Nilikuwa nasikia joto kwa nashindwa kulala.
Nikawashe feni.
Hapana, niko sawa.
Nilimpenda kwa dhati, hata zaidi ya maneno. Nilimpa moyo wangu wote bila kuweka mipaka, lakini siku moja nikasikia ukimya wenye kelele.